Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV Tanzania popote pale ulipo sasa hivi ukiendelea kufuatilia matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo moja kwa moja yakitokea hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema lipo shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Mimi naitwa Dickson Kanyika ndiye ambaye nimepata nafasi ya kukaribisha muda huu. Mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Hivyo basi, Dr.
Naam.
Magomele amekuja leo na somo linalosema jali ubongo wako. Kwa hiyo kaa tayari kumsikiliza ili upate ujuzi zaidi. Pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097, pamoja na mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram.
Unaujali vipi ubongo wako? Ni kitendawili ambacho mimi jibu lake sina na vile vile huenda we pia hauna, lakini kwa muda huu basi kaa tayari kuweza kupata jibu la kitendawili hiko. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaujali ubongo wako. Kama alivyojitambulisha, mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai, mtu mzito kabisa huyu, na msimamizi wa matangazo ni God Listen Kitomari. Karibu sana mtazamaji, ili uweze kuwa na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale utakapofikia tamati. Unaweza ukashiriki pia kwa namna ya pekee kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini vile vile Twitter. Unaweza ukapita huko na kuandika ujumbe wako na sisi tutapata nafasi ya kuupitia. Karibu sana popote pale ulipo. Hii ni Star TV Tanzania na hapa ni Njombe. Mtazamaji, kwa muda huu tunakwenda kuanza rasmi matangazo yetu kwa maombi, na mbele yangu niko na mtangazaji mwenzangu Anze Chikwanda ndiye ambaye atatufungulia mkutano wetu kwa siku ya leo kwa maombi. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa maana ulinzi wako. Tazama tunaenda kusikiliza somo hili la afya, uwe nasi na kutuongoza. Nikiomba machache haya kwa jina la Yesu, amina.
Pambwa vizuri, pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae
Wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ninapenda kukukaribisha tena mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo unapotupata kabisa moja kwa moja kupitia channel yetu pendwa ya Star TV katika mikutano hii ya Injili ya Wito Wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa Njombe. Tunaendelea kubarikiwa na maswali yenu na michango mbalimbali juu ya semina hizi ambazo tunaendelea nazo katika kipindi chetu cha Afya na Raha. Na ninamshukuru Mungu kwamba amenijalia afya njema, ndiyo maana nimesimama hapa mbele yenu leo. Ninaamini nanyi pia mmebarikiwa na Mungu amewapatia afya njema. Leo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Afya na Raha tunakwenda kujifunza somo moja zuri sana ambalo litakwenda kutusaidia kujua namna gani tuenende katika maisha yetu. Somo la leo lina kichwa kinachosema jali ubongo wako. Tumekuwa tukipata masomo mengi ya afya, lakini kuna hiki kipengele cha ubongo, namna ya kujali ubongo kimekuwa hakizungumziwi sana, lakini kwa fikra zangu katika afya kwa ujumla, ambapo tunajua kuna vipengele vya ustawi kamili kimwili, kiakili, kiroho, kijamii. Ukiangalia hivi vyote vipengele nilivyovitaja vitano, kipengele na kipengele cha kiuchumi nilikuwa nimekisahau, hicho pia ni muhimu. Vipengele vyote vinne ambavyo ni vya msingi vinategemea ufanyaji kazi wa ubongo wako. Kimwili inawezekana tukategemea viungo vyako vimekaaje, lakini mwili pia inawezekana ukaathiriwa na mazingira, mbu na magonjwa mengine kulingana na vile tunavyoishi na mazingira tunayokuwepo. Lakini swala la mafanikio, ustawi kiakili, ustawi kijamii, ustawi kiroho, lakini hata pia kiuchumi, ili upunguze msongo wa mawazo juu ya namna ya kukabili maisha, hivi vyote vinategemea ubongo wako. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa wa kujali ubongo wako, na naweza nikasema 80% ya afya yako, 100% ya raha unayoipata katika maisha inategemea ubongo wako. Kwa hiyo upo umuhimu wa kujali ubongo wako. Katika vitu vyote vinavyojulikana ulimwenguni, ubongo wa mwanadamu ndicho kitu kigumu zaidi kueleweka. Na mpaka sasa katika tafiti zote zilizofanyika na mafunzo mbalimbali mengi wanasayansi wanayoyafanya, ndicho kitu ambacho wameweza kukielewa kwa kidogo sana, kwa asilimia chache sana ukilinganisha na vitu vingi ambavyo tunavifahamu. Na kinachowashangaza ni juu ya utendaji kazi wake na juu ya namna unavyomfanya mtu awe mtu, mtu awe tofauti na viumbe wengine. Lakini cha ajabu zaidi, shughuli ambazo ubongo unazifanya. Tukisema leo tutengeneze mashine iweze kufanya kazi kama ubongo, hiyo mashine itahitaji wati nyingi sana za umeme ili kutoa matokeo ambayo tunayaona ubongo ukifanya. Lakini cha ajabu, ubongo unatumia kiwango kidogo sana cha umeme unaozalishwa kwa sababu ya michakato ya kikemikali inayoendelea ndani, na wataalamu wanasema ni kama kiasi cha 0.03 volts. 0.03 volts, ukifuatilia utaona ni kiwango kidogo sana cha nishati ambacho hakiwezi kuwasha hata glopu ndogo, lakini ndicho ambacho ubongo unatumia ili kukufanya wewe ufanye shughuli zako, ili kusafirisha taarifa na kukufanya wewe uweze kuyahisi mazingira ulionayo na kufanya maamuzi kulingana na hatari zinazokukabili na vitu vingine vyote. Kwa hiyo haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu kutupatia kiungo ambacho ni cha pekee na kimekuwa kikiwashangaza watu wengi. Na mahitaji ya msingi ya ubongo wako katika vitu vya asili, katika chakula unachokula, ubongo hauhitaji vitu vingi sana, hauhitaji dawa, sijui hauhitaji vitu vikubwa sana. Unahitaji vitu viwili vya msingi. Cha kwanza, ubongo unahitaji oxygen, hewa safi. Ubongo hauhitaji moshi wa sigara wala moshi wa magari. Ubongo unahitaji hewa safi ya oxygen. Hewa ya oxygen kwenye damu, ubongo unaitumia katika hali ya kawaida unapokuwa unafanya na shughuli nyingine.
Zaidi ya 20% za oksijeni yote kwenye damu inatumiwa na ubongo wako. Lakini ukiangalia sehemu ya ubongo katika mwili, ubongo ni 2% tu ya uzito ulionao, kwa sababu 60% ya ubongo ni mafuta mafuta. Kwa hiyo uzito wake ni 2% tu. Wanakadiria kuwa paundi 3 za uzito ambazo ni kama kilogramu 1.3. Huo ndio uzito wa ubongo kwa mtu mzima aliyekomaa kabisa. Na 2% ya uzito inatumia 20% ya oksijeni yote kwenye damu. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ubongo unahitaji nishati, kwa sababu kazi ya oksijeni ni kuchoma nishati, kuchoma glucose ambayo inatumika kama chanzo cha nishati kwenye damu, kwenye mwili wa binadamu. Lakini hitaji la pili nimekusha lisema pia, glucose. Hii ni sukari, na sio kila sukari. Glucose ambayo inahitajika kwenye ubongo kwa hali ya kawaida, asilimia vile vile 20 ya glucose yote inayotengenezwa na ubongo na mwili baada ya kuwa chakula kimemeng'enywa inatumiwa na ubongo. Lakini mtu anapokuwa amekaa ametulia akifanya kazi ya kutafakari, labda ni mwanafunzi anasoma, au ni mtafiti anafanya research, au ni mtu anaandaa mada ya kupresent, au ni mtu anatafuta kujibu swali fulani, unaweza ukakuta matumizi ya glucose kwenye mwili 50% mpaka 60% yote inakwenda kwenye ubongo. Ndio maana tunaona wanafunzi ni vigumu kunenepa, japokuwa wanakula sana wakati mwingine kuliko hata sisi wengine tulio nyumbani. Wanafunzi sio rahisi sana kwa sababu ubongo wao unafanya kazi kubwa, na glucose nyingi ambayo inaingia kwenye mwili yao baada ya kuwa chakula kimemeng'enywa inakwenda kutumika kwenye ubongo. Kwa hiyo mahitaji ya msingi ya ubongo ni hewa safi ya kutosha, lakini na sukari. Sasa ni sukari gani inafaa katika ubongo? Glucose zinazopatikana katika mimea, sukari inayopatikana katika mimea ya asili, Mungu aliitengeneza kwa mfumo mmoja wa ajabu sana. Glucose hizi zote zinazopatikana katika vyakula vya ngano, vyakula kama mahindi, nafaka zote ambazo hazijakobolewa, huwa kunakuwa na nyuzi nyuzi zinazoishikilia ile sukari, kiasi kwamba kile chakula kinapomeng'enywa sukari yake haiachiliwi mara moja kwenda kwenye mzunguko wa damu. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu unaathiriwa kwa urahisi sana, kwa wepesi sana na mabadiliko ya kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa hiyo zile sukari zinazopatikana katika vyakula vya asili ambavyo havijakobolewa, lile nyuzi nyuzi iliyomo kwenye chakula inasaidia ile sukari isitoke haraka kwenda kwenye damu kiasi ambacho kinaweza kikaathiri utendaji kazi wa ubongo. Kwa hiyo inakuwa kama ufunguo ama kama control, kitu fulani cha kucontrol speed ya glucose namna inavyotoka kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwenda kwenye ubongo, na hii inaufanya ubongo wa mtu ufanye kazi katika hali nzuri. Vitu ambavyo vinaupatia mwili sukari kwa haraka haraka kama vinywaji baridi ambavyo vina sukari au vyakula vilivyokobolewa, hivi vitu vitamu vitamu tunavifahamu, hivi vinapoingia sukari yake huwa inaenda moja kwa moja na kusababisha kiwango cha sukari kupanda kwa haraka sana kwenye damu, na hivyo kuathiri hata mwitikio wa ubongo kwa mazingira yaliyo mwilini. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anayependa kutumia vitu vitamu vitamu mara nyingi mudi zake zinabadilika, hawezi kutulia kwa sababu ubongo wake umeathiriwa na namna ambavyo unapokea nishati. Unapokea nishati kwa kiwango ambacho kinaushtua, sio katika hali ya asili ambayo Mungu alitengeneza. Sasa kila mtu najua anapenda kuufahamu mwili wake vizuri na tunapenda kuujua ubongo wetu ulivyo. Sasa hebu tuangalie hiki kipande kifupi cha video ambacho kinaelezea maajabu ya ubongo, na tutakapokwisha kiangalia tutarejea ili tuweze kuendelea kuona namna gani tunaweza kujali ubongo wetu. Hebu yatazame haya maajabu ya ubongo wa mwanadamu, uone namna gani Mungu amekuwekea vitu vya ajabu ndani yako. Karibu.
Human brain. The human brain is surprisingly the fattest organ in the body, comprised of approximately 60% fat and weighing in at about 3 pounds. Neurons. The brain contains approximately 100 billion neurons that can send information at speeds of up to 270 miles per hour, quicker than the Hennessey Venom GT, the world's fastest street car.
Pain. The human brain itself doesn't have pain receptors and therefore cannot feel any pain, making it possible for doctors to perform brain surgery on patients who are awake. Thoughts. The average person is believed to have around 70,000 thoughts a day. Meanwhile, excessive thinking has been linked to stress, depression, and paranoia. Meditation. Neuroscientists have reported that brain structures change after only 8 weeks of meditation, and the results are shocking. The patients who meditated proved to have less anxiety, sharper memory, more energy, a longer attention span, a higher tolerance to pain, a healthier relationship with their body, and an overall higher quality of life. Neuroplasticity. Many people may not realize that the brain actually changes physically, much like the way a muscle grows according to the daily demands of our lives. The more often you do something, the brain will change its pathways in order to maximize its efficiency. Like widening a highway to allow more traffic to flow, this is how practice makes perfect. Psychic abilities. In an experiment where individuals were shown either a calm or an emotional image, randomly selected by a computer, the brain and the body showed reactions to the image 6 seconds before the image appeared on the screen, proving that our subconscious knows what is going to happen before it happens. The power of the imagination. It has been scientifically documented that the nervous system does not know the difference between reality and imagination and will react as though it were really happening. For example, you may imagine yourself hanging off the edge of a building and your palms will begin to sweat. The best athletes in the world know this secret and practice visualization techniques to improve their skills in the game while relaxing at home. The third eye. Does everybody really have a third eye in their brain? In modern days, the third eye has been linked to the pineal gland, shaped like a pine cone and centered in the middle of the brain. Surprisingly, the pineal gland actually has retinal tissue made up of photoreceptors, just like an eyeball. DMT. The pineal gland is also thought to produce a chemical known as DMT. Nicknamed the spirit molecule or the seat of the soul, DMT is believed to be released during dreaming, during spiritual and mystical experiences, and during birth and death. Known as the most powerful hallucinogenic drug that can dramatically affect human consciousness.
Naam, nadhani umepata kuona namna gani ubongo wako ni wa ajabu. Umepata kuona ni namna gani pamoja na kwamba ni kitu ambacho kina sehemu ndogo, 2% tu ya uzito wako, paundi 3, lakini kina uwezo wa kufanya maajabu mengi. Tumeona namna ambavyo ubongo wako unafanya kazi kwa spidi sana kutuma taarifa kuliko hata gari lenye spidi duniani. Lakini tumeona maajabu pia kwamba ubongo wako hausikii maumivu. Hamna seli za kusikia maumivu katika ubongo. Ndio maana madaktari wanaweza kufanya upasuaji wa ubongo kwa mtu ambaye yuko macho. Lakini tumeona pia nguvu ya kutafakari. Watu wanaotafakari, wanaopata muda kumeditate, kutafakari kwa kina, hawa watu huwa wanakuwa na uwezo mkubwa wa kumbukumbu, lakini pia wanakuwa na nguvu ya maamuzi, lakini pia wanakuwa hawana msongo kwa sababu ya uwezo huo wa ubongo. Lakini tumeona pia ubongo wako una uwezo wa kuongezeka. Unajua kama ilivyo tunavyofanya maendeleo kwenye miji, tunapokuwa na msongamano mkubwa wa magari, watu mipango miji huwa wanasema hii barabara tunatakiwa tuitanue. Ndivyo ulivyo ubongo. Ubongo unapotambua kwamba sasa wewe una majukumu mengi zaidi, huwa unaongeza connection za seli za ubongo ama neuron ili iweze kukidhi mahitaji mapya. Ndio maana watu ambao wanajifunza vyombo vya mziki, uwezo wao kidogo wa akili ni unaongezeka kidogo, kwa sababu unapojifunza zile mbinu za kwenye mziki, kuna vitu vya ziada ubongo unatakiwa utengeneze connection za ziada ili uweze kujua namna unavyopita katika zile noti juu na chini na vidole vyako na ubongo wako, ili uweze kutoa sauti ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kuna mengi hayo yanaweza yakakufaa ili uone namna gani wewe ni wa ajabu na ni wa pekee. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulisisitizia hapo ni kwamba ubongo wako haujui tofauti kati ya uhalisia na fikra.
Ndio maana unapojiwazia mambo ya hatari, unaona moyo unaanza kwenda kasi, unaona mikono inaweza kutoka jasho, na hii imekuwa ikileta athari kubwa sana kwa watu wengi leo. Kuna filamu nyingi zinatengenezwa ama movie ambazo haziko katika uhalisia wa maisha ya mwanadamu, na hizi zimeacha vidonda katika mioyo ya watu. Watu wanakuwa hawaishi katika uhalisia kwa sababu ubongo wao haujui kwamba kile kinachofanywa pale ni uongo tu watu wametengeneza. Unapochukua unajua ni kweli, na ndivyo mtu anaishi katika hofu au katika fikra ambazo si halisi. Sasa ninapenda tuzijue sumu za ubongo. Sumu za ubongo, sumu tamu. Unajua kama sumu ya ubongo, sumu yoyote ile ingekuwa inatisha kwa mwonekano, sidhani kama kuna kiumbe chochote ambacho kingeweza kunaswa. Lakini mara nyingi vitu ambavyo ni hatari kwetu huwa vina hali ya kuvutia kwa nje kiasi ambacho kinafanya watu iwe rahisi kushawishika na kujikuta wanaingia katika mtego. Sasa vitu ambavyo vinaathiri ubongo, ambavyo vinaonekana kuwa vizuri sana, lakini kumbe matokeo yake vinaacha madhara katika ubongo. Cha kwanza ni vitu vyenye sukari nyingi. Hili nadhani nimelizungumzia tangu mwanzo kwamba vitu vyenye sukari nyingi vinaathiri utendaji kazi wa ubongo, kwa sababu ubongo unaathiriwa na mabadiliko ya kiwango cha sukari kwenye damu. Vitu vyenye sukari nyingi tunavifahamu, vinywaji baridi, vingine nimekwisha taja hapo mwanzo. Matokeo yake vinapelekea mtu kutokuwa na mhemko ambao anaweza kuudhibiti. Vinapelekea pia mtu kuwa na msongo kwa urahisi, lakini pia vile vitabia vya hasira hasira na kutokuwa na uwezo wa kumudu mambo yako kihisia, lakini pia hata ukali na ukatili. Mtu ambaye anapendelea kutumia vitu vitamu vitamu sana, vitu vyenye sukari nyingi, anaathiri ubongo wake na tabia yake kwa namna hiyo. Lakini vitu vya pili ni vikolezo bandia. Hivi vikolezo bandia ni hivi ambavyo huwa vinaongezwa katika vyakula vingi ambavyo vimehifadhiwa. Tunajua huwa kuna kemikali zinatengenezwa hivi kuvifanya viwe na rangi nzuri, viwe na harufu nzuri. Hivi pia huwa vinaathiri utendaji kazi wa ubongo. Lakini vile vile vyakula vilivyosindikwa. Kwa nini? Vyakula vilivyosindikwa vina upungufu wa nyuzi-nyuzi ambazo zinaweza kucontrol kiwango cha sukari kinachotoka kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwenda kwenye damu. Kwa hiyo vinaathiri utendaji wa ubongo vile vile. Lakini vile vile nyama inaathiri utendaji wa ubongo kwa sababu ya kwanza inatumia muda mrefu kumeng'enywa, kwa hiyo mzunguko mkubwa wa damu unabaki kwenye tumbo, kwa hiyo ubongo unakosa kile kiwango cha oksijeni na nishati ambayo unakihitaji kwa kazi yake. Sasa ukiangalia hapo mbele, kuna utafiti ulifanywa huko Uingereza. Walifanya utafiti huu kwa watoto kati ya miaka 3 hadi 9, na huu utafiti ulithibitisha kwamba baadhi ya vikolezo bandia ambavyo vipo kwenye vinywaji baridi, pipi, jojo na vitu vitamu vitamu vingine vinachangia mabadiliko ya kitabia kwa watoto wenye kundi la wenye umri katika hili kundi miaka 3 hadi 9. Na matatizo haya ya kitabia, cha kwanza ni tatizo la kutotulia. Sisi wengi tunajua mara nyingi unakuta una mtoto nyumbani pale lakini hatulii. Unapojaribu kutafuta chanzo kumtuliza hatulii. Lakini hebu jaribu kuchunguza huyu mtoto, kila akililia pipi unampa, kila akililia tamu unampa, kila akililia vitu vitamu unampelekea. Hilo ni tatizo na wataalamu walifanya utafiti wakagundua hilo. Lakini tabia nyingine ni kupiga piga kelele. Mtoto anapiga piga tu kelele, hana utulivu. Lakini kingine kupoteza umakini. Mtoto unamfundisha leo 1 + 1 ni 2, lakini ukienda baada ya dakika 5 ukirudi hakuwa na wewe, amekwisha sahau kila kitu. Na hapo kwenye skrini yako ni baadhi ya vikolezo ambavyo vinaonekana. Hiyo aspartame inatumika kwenye jojo, orange yellow, quinoline yellow vinatumika kutoa rangi kwa vyakula baadhi, na hiyo tartrazine inatumika kuhifadhia baadhi ya vyakula. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani hata sayansi inatuonesha changamoto ambazo tunazipata kwa kubadilisha mifumo ya vyakula iliyopo na kupendelea vitu ambavyo kwa macho vinaonekana vyenye kuvutia, lakini kiuhalisia vinaacha athari katika mwili wako. Sasa ni mazoea gani? Ni mazoea gani ni mazuri au yanafaa kwa ajili ya ubongo wako? Cha kwanza, unapaswa kupata usingizi wa kutosha.
Wakati nikiwa mwanafunzi, nilipokuwa ninasoma, wakati wa usiku ukifika saa 4 nikisikia usingizi, lakini wakati huo wenzangu bado wana nguvu ya kusoma, kwa sababu shule niliyosoma haikuwa na utaratibu wa kwamba prepo ikifika saa ngapi wote kulala. Ilikuwa ni shule ambayo ni wewe na ratiba yako. Sasa nilikuwa nashangaa wenzangu wanasoma mpaka saa 7, mpaka saa 8, asubuhi saa 11 wameisha amka. Lakini mimi nikifikiria sasa huu muda vipi wa kulala, mbona mimi usingizi unanizidia? Kuna wakati nilidhani kuwaiga wao kutanifanya nifaulu zaidi, lakini hakukunisaidia. Na niliporudi nyumbani kuomba ushauri, mzazi alinisisitiza sana, nakumbuka hicho kitu. Alinisisitiza, zingatia uwe unapata muda wa kutosha wa kulala. Yaani swala la kulala usilichezee, hakikisha unalala at least masaa 7. Nikasema sawa baba, nitajitahidi. Kwa kweli nilienda shule, nilikuwa ikifika saa 4 ninalala, saa 11 ninaamka. Huwezi amini kwamba muda wa mchana nilikuwa nina nguvu, nilikuwa active, nilikuwa nasoma na matokeo yangu yalikuwa mazuri kuliko watu wengi ambao walikuwa wanautumia usiku wote wanakesha wanasoma. Kwa hiyo unapopata usingizi wa kutosha, unaongeza uwezo wa ubongo wako kukumbuka, lakini pia hata umakini katika mambo yale unayofundishwa. Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mfanyakazi, unapopata usingizi wa kutosha upati stress kazini kwa sababu unakuwa umetulia. Kwa hiyo tangu siku hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mimi ninavithamini ni usingizi, na sio usingizi tu, hata kitanda ninacholala huwa najitahidi kukifanya kivutie, ili ninapokwenda kulala basi niweze kupata burudiko na pumziko ambalo linauimarisha ubongo wangu. Jambo la pili, kunywa maji ya kutosha. Maji ya kutosha ni muhimu kwa nini? Kwenye ubongo tumeona kuna michakato mingi ya kikemikali ambayo inapokea taarifa, inarudisha taarifa, na hii yote inafanyika kwenye seli. Sasa katika seli, kitu ambacho kinatumika kama medium au sehemu ya kufanyia hizo michakato ya kikemikali ni maji. Kwa hiyo maji ni muhimu ili ubongo wako uweze kufanya hizo shughuli. Inahitaji hali ya maji maji katika ubongo na seli ili uweze kufanya hiyo michakato ya kikemikali. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, kiwango cha maji kikawa kidogo kwenye mwili, ukweli ni kwamba utendaji wa ubongo wako utaathirika na hautafanya kazi katika kiwango ambacho ni bora kwako. Lakini jambo lingine, fanya mazoezi ya viungo. Unapofanya mazoezi ya viungo, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya misuli na ubongo. Na unapofanya mazoezi ya viungo, ukweli ni kwamba kwanza utaboresha mzunguko mzima wa damu katika viungo vyote vya mwili, lakini pia na ubongo utanufaika kwa hilo. Lakini pia unaleta msawazo, kwa sababu unapofanya mazoezi ya viungo unaupatia muda ubongo wako kutokuwa na mawazo ya vitu vingine ambavyo vinakupatia stress na nini. Kwa hiyo unakuwa umetoa nafasi pia ya mwili kuwa na ulinganifu katika shughuli. Na hata Mama White anashauri tuwe na uwiano kati ya shughuli za mikono na shughuli za akili. Kwa hiyo huu ni ushauri kwa wale ambao wanafanya shughuli za ofisini sana zinazotumia akili. Jitahidi sana usiwe siku nzima umetumia tu akili yako, jihusishe na shughuli za mikono. Kama una nafasi nyumbani, tengeneza bustani, lima, hata kama ni nyumbani fagia, hata kama ni kuosha vyombo, wewe ni mtu tu, ni mzima na familia yako, siku moja wewe wa surprise nyumbani, nenda kaoshe vyombo. Hizo ni kazi za mikono ambazo zinasaidia kuleta uwiano kati ya matumizi ya akili na misuli ya mwili. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kwa ajili ya ubongo wako, tembelea mazingira ya asili. Watu wengi tunaishi mijini, na mijini kwa kweli neva zetu huwa zinalemewa na mizigo, kwa sababu usiku kucha ni kelele, watu hawalali. Usiku kucha ni kelele tu, magari yanatembea, miziki inapigwa, lakini kila unapotazama macho ni maeneo machache sana utaona miti ya kijani, ni maeneo machache sana utaona maua, ni maeneo machache sana utasikia sauti za ndege, ni maeneo machache sana utavuta hewa safi. Kila unapogeuka unaonana na magorofa tu, unaonana na watu, unaonana na magari. Kwa hiyo ubongo wako hauwezi kupata nafasi ya kupumzika au kurelax.
Na Mungu alipoiumba nature au asili, aliitengeneza iwe na namna inayoweza kuliwaza ubongo wako. Wataalamu wa saikolojia wanasema hizi rangi tunazoziona katika miti, kuna kitu fulani zinaacha katika ubongo wetu. Haya maua ambayo unayaona maeneo ya asili kama huku Njombe, naona bado miti mingi, naona kuna nafasi ya kuona kijani kingi, kusikia sauti za ndege. Hivi vitu vyote vinapunguza misongo katika ubongo wako na kukufanya uwe mtu bora. Kwa hiyo tuwe na muda wa kutoka mjini kwenda hata nje kidogo ili kufurahia mazingira ya asili, kwa sababu yana faida katika miili yetu. Jambo la tano, epuka msongo wa mawazo. Jambo la tano, epuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unauepukaje? Tunaelewa misongo inapatikana wapi. Misongo inaweza kupatikana kazini, inaweza ikapatikana nyumbani. Kwa hiyo kama ni kazini, jitahidi kuwa mtu unayetimiza wajibu wako, usiwe na jambo la kulaumiwa. Na jitahidi pia kutumia muda vizuri, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyoleta msongo ni swala la kutaka kufanya vitu vingi kwa muda mchache, kwa sababu muda mwingi ulipotezwa kwa mambo yasiyo na maana. Kwa hiyo jitahidi kutumia muda vizuri, jitahidi kuepuka msongo wa mawazo. Lakini swala la sita, chemsha ubongo wako. Unajua watu wengi tunapomaliza shule au vyuo huwa tunapenda kurelax, yaani hatujitaabishi na ubongo wetu. Hata kama ni hesabu ndogo tu ya unanunua machungwa 20, unaambiwa kila chungwa shilingi 35, mpaka utoe kalkuleta upige hiyo hesabu. Lakini tunashauriwa ili ubongo wako uweze kuwa vizuri na kufanya kazi yake vizuri na kudumu kuwa na kumbukumbu na nguvu ya kufanya maamuzi na vitu vingine vizuri, jitahidi kuupa ubongo wako changamoto. Kama ni hesabu rahisi, jaribu kusumbua kichwa chako kuisovu. Na kama ni swala la kielimu, wewe labda ni mfanyakazi, ni injinia, ni daktari, jaribu kujiupdate kila siku. Kila siku uwe na wakati ambao unaongeza maarifa. Kila siku duniani vitu vipya vinaibuka. Kama ni mwalimu, jaribu kila siku kutafuta mbinu mpya za kufanya wanafunzi waelewe. Hii itasaidia ubongo wako na itakufanya uwe mtu tofauti sana. Usichoke kutafiti. Inasemekana Waafrika wengi huwa tunakufa tukiwa hatujatumia ubongo wetu vizuri. Mimi ni kushauri tu, ili uweze kuwa na maisha mazuri na ubongo wako uwe sharp mpaka mwisho, jitahidi kuchemsha ubongo wako kila siku. Unapotoka shule, unafanya kazi zako, jitahidi kila siku kutafuta mbinu mpya za kufanya mambo na utafanikiwa katika hilo. Jambo la saba ambalo limekuwa changamoto kwa wengi leo ni kudhibiti milango ya fahamu. Unajua milango ya fahamu ndiyo njia ya kufikia kwenye ubongo wako, ndiyo njia ya kufikia akilini. Na akili inafikiwaje? Inafikiwa kwa kuona, inafikiwa kwa kusikia, inafikiwa kwa kugusa na hata kunusa pia. Sasa hebu angalia, kila siku wewe unaangalia vitu vya namna gani? Je, ni vitu vyenye kukujenga au ni vitu vyenye kukubomoa? Je, unasikiliza vitu vya namna gani? Ni vitu vyenye manufaa au ni vitu ambavyo vinakupotezea muda? Jaribu siku zote kuongeza kitu kipya kwenye akili yako ambacho kina manufaa sio kwako tu, lakini na hata kwa jamii nyingine inayokuzunguka. Jambo lingine, jitahidi kujali hisia zako na hisia za wengine. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi kwenye mioyo ya watu. Unapowatendea watu mema na kugusa mahitaji yao, hayo mambo yanakurudia na wewe, na matokeo yake unakuwa ni mtu uliyeridhika na maisha na unaishi kwa furaha. Lakini usipokuwa mtu mwenye kujali hisia za wengine, ukweli ni kwamba hilo jambo litakurudia wewe na maisha yako ya utaishi ukiwa hauna furaha. Lakini ukiwatendea wengine mema, kwa sababu ulimwenguni hakuna kitu kinachoishi kwa ajili yake peke yake. Jua linatoa nuru, lakini haliifaidi. Tunafaidi sisi mimea na wanyama. Lakini mimea, angalia mti wako wa mwembe hapo nyumbani kama unao. Mwembe unazaa matunda, unatoa kivuli, lakini hauli matunda yake na haufaidi kivuli chake. Kwa hiyo kila kiumbe kinapaswa kuishi kwa ajili ya kiumbe kingine. Kwa hiyo jali hisia zako, lakini na za wengine pia. Na jambo lingine ambalo ningependa kusisitiza sasa hii ni katika Biblia, kwamba Biblia pia inatushauri.
Inatushauri umuhimu wa hiki ninachokizungumza ili uweze kuwa na ulinganifu na ustawi kamili katika nyanja zote za maisha. Mithali 4 fungu la 23 hadi 26, nitatumia Biblia Habari Njema, anasema linda moyo wako kwa uangalifu wote. Tunaulindaje? Hiyo milango ya fahamu ambayo ndiyo njia za kuingia katika moyo wako. Unajua moyo, kuna watu huwa wanasema mara moyo na akili na roho, hivi vitu vinatofautianaje? Unajua akili ni swala la ubongo, lakini hata wanapozungumzia moyo kwenye Biblia bado ubongo unahusika kwa sehemu kubwa, kwa sababu kitu kinapokubaliwa na akili yako ndipo kinaingia moyoni, yani kinaingia katika nia yako na unakiwekea mkakati kabisa wa kukifanya kuwa sehemu yako. Na unapofanya hivyo, basi hata mwili mzima unaweza kuathirika. Kwa mfano, unapochagua kukipenda kitu, unapokiona tu kwa macho, macho yanapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unafanya maamuzi, hatimaye unasikia hata moyo unapiga kasi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima ubongo pia uhusike. Unapozungumzia moyo wako katika Biblia, si moyo unaosukuma damu, lakini ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe kuwa na mwelekeo wa kufanya vitu fulani. Kwa hiyo linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Fikiria, unaona, hili ni swala la ubongo, kufikiri, kazi ya ubongo wa mbele. Fikiria njia utakayoichukua na hatua zako zote zitakuwa kamili. Fikiria, usifanye vitu kwa ghafla. Fikiri kabla ya kutenda. Linda moyo wako kwa uangalifu. Na Yesu alipokuja katika kitabu cha Mathayo 15:19 alisema kwamba mioyoni mwanadamu, kwa nini tulinde mioyo? Kwa sababu moyoni hutoka mawazo ya uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na kashfa. Kwa hiyo mambo yote mabaya tunayoyaona leo ni kwa sababu ya mawazo yetu. Unawaza nini? Na kuwaza ni kazi ya nini? Ni kazi ya ubongo. Na unawaza hivi na vile kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo umeruhusu kuingia katika ubongo wako, lakini na ni kwa jinsi ile unavyoupa ubongo mahitaji yake ya msingi. Kama unakosea, basi uwezo wako wa kutenda mema, uwezo wako wa kufikiria mawazo mazuri utapungua. Kwa hiyo huna budi kufanya hilo pia. Sasa kuna kitu ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kutusaidia sisi kuwa na afya njema, na hii inaitwa nguvu ya uamuzi. Wazungu wanatumia neno willpower. Hii inatusaidia kuweza kuchagua kitu kizuri na wala sio kile kinachoonekana kizuri. Kuna vitu vingi vinaonekana vizuri lakini kiukweli sio vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo tunavipuuzia lakini kumbe kweli ndivyo vinavyotufaa. Sasa tunashauriwa tutumie nguvu yetu ya uamuzi kuchagua kitu kilicho bora kila siku. Huyu mtaalamu wa mahesabu Pythagoras ambaye aliishi karne ya 5 kabla ya Kristo alisema kwamba chagua kilicho bora kila siku. Mazoea yatakifanya kiwe rahisi na cha kufurahisha. Kama mazoezi ni jambo gumu kwako kuliko kustarehe tu umekaa kwenye kochi unaona TV. Ukweli ni kwamba kukaa kwenye TV ni rahisi, lakini mazoezi ni magumu. Lakini kati ya kukaa kwenye kochi unaangalia TV masaa 24 na kufanya mazoezi, kilicho bora ni nini? Ni mazoezi. Hebu chagua kilicho bora hata kama ni kigumu. Ukikifanya kila siku, mazoea yatakifanya kiwe rahisi na cha kufurahisha. Afya na raha ya mwanadamu hutegemea chaguzi bora. Kwa hiyo unapochagua vitu vilivyo bora, kwa sababu akili yako inafahamu, hivyo ndivyo unavyojipatia afya na ndivyo unavyojipatia raha. Kwa hiyo chunga sana maamuzi yako, kwa sababu maamuzi yako yanapelekea matendo, na matendo unapoyatenda mara kwa mara yanajenga mazoea, na mazoea yakikomaa yanakuwa tabia. Sasa namna gani nguvu yetu ya uamuzi tutaifanikisha? Kidhi mahitaji ya ubongo. Kidhi mahitaji ya ubongo ambayo nimeyazungumza hapo juu. Lakini jambo la pili, epuka kula kupita kiasi. Ukila kupita kiasi, matokeo yake ni kwamba kwanza mwili unapokea nishati nyingi zaidi ya ile inayohitaji. Kwa hiyo hata kiwango cha sukari kwenye damu kinakuwa kingi na hata ubongo unashindwa kutenda kazi vizuri. Lakini vile vile Damu nyingi itapelekwa katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa muda mrefu zaidi ya vile ambavyo itahitajika kupeleka oksijeni na glucose kwenye ubongo. Lakini jambo la tatu, ongeza maarifa kila siku, ili unapofanya maamuzi ufanye maamuzi ukiwa unajua kwamba nafanya maamuzi kwa sababu najua hiki ni kizuri na ndicho chenye manufaa. Jambo la nne, weka malengo na jipe changamoto. Usikubali kuwa mtu tu wa kawaida. Hakuna mafanikio yanayopatikana katika hali ya starehe. Wanasema no success in the comfort zone. Lazima uende zaidi ya hali ya starehe ili uweze kupata mafanikio katika nyanja yoyote ile. Lakini ninapohitimisha na hili fungu la mwisho, kuna mara nyingi tunajaribu haya yote ninayoyasema lakini tunashindwa. Sikia nikwambie, Mungu yupo kutusaidia kufanya maamuzi ambayo yatatusaidia kuwa na afya nzuri na kufikia ukamilifu ambao Mungu amekusudia. Kwa hiyo kama unataka kuachana na tabia fulani mbaya, mazoea fulani mabaya ambayo yanaathiri ubongo wako, yanaathiri maisha yako, jifunze nini? Jifunze kumuomba Mungu. Luka 11 fungu la 9, Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo unapoona nguvu zako zimekwisha za kufanya maamuzi sahihi, za kulinda akili yako na kile ambacho kinaingia moyoni mwako, geukia nguvu ya Mungu ambayo ipo daima kwa kila anayehitaji. Wangapi wanaahidi kwamba watampatia Mungu nafasi pale watakaposhindwa kufanya maamuzi yanayojenga afya zao? Maana Mungu yuko tayari kutusaidia kuweza kutunza afya zetu. Wanyoshe mikono na tusimame tunapokwenda kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako. Umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tunajifunza juu ya kujali ubongo wetu, kiungo cha muhimu kabisa katika kutufanya kuwa watu na kutufanya kuwa tofauti na viumbe wengine wote. Pamoja na juhudi nyingi, mara nyingi tunashindwa. Tunaomba msaada wako uwe pamoja nasi ili tupate nguvu ya kufanya yale tuliyoyaazimia katika kujenga afya zetu. Tunaomba uwe nasi hata tutakapokutana tena hiyo kesho, kwani tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Wito wenye baraka.
Ufunua Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo leo, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kupitia Star TV Tanzania. Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Star TV Tanzania, mimi ni Dickson Kanyika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kuhusiana na afya kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097 pamoja na mitandao ya kijamii.
Naam, kupitia Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube unaweza ukaingia huko kuandika Star TV Tanzania. Unaweza ukaendelea kufuatilia mahubiri haya na ukaendelea kufurahia yale masomo ambayo yanatolewa hapa kila inapoitwa leo kuanzia Ijumaa, Jumamosi, lakini vile vile Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 za usiku. Somo la leo lilikuwa ni ujali ubongo wako, na somo la kesho itakuwa ni hamu na afya. Asante. Somo la kesho litakuwa ni hamu na afya. Basi hamu na afya kivipi? Jiandae, usipange kukosa kuhakikisha kwamba somo hilo halikupiti. Kumbuka lengo la masomo haya ya afya ni kuhakikisha kwamba unabaki salama katika kuhakikisha kwamba unalinda afya yako. Kuna kitu Anze Dr. Daniel amekizungumzia juu ya swala la kushughulisha ubongo au kuchemsha ubongo.
Naam. Ndio.
Unajua wengi sana wanapenda sana kulala pale ambapo mtu amemaliza shughuli zake, hatupati muda mzuri wa kufanya au kuchemsha ubongo. Kuna magame mbalimbali kwenye simu zetu hizi, simu janja tunaziita.
Yeah.
Yes, unaweza ukayasakinisha kwenye simu yako na ukaendelea kuyacheza kuhakikisha kwamba ubongo wako unaufikirisha ili usilale. Haya yalikuwa ni machache tu kabla ya kuhitimisha. Pengine Anze, kuna lolote kabla tujafikia tamati?
Bila kusahau kualika marafiki Jirani na ndugu, kaa tayari kusikiliza somo hili la afya linaloendeshwa katika kituo husika cha Gilgal Redemption Ark.
Naam. Mtazamaji, tuna mengi sana mpaka kufikia hapo, sisi tunasema ni tamati. Tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini muda si rafiki. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai na msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari. Asante na kwa heri.
Nikodemo aliuliza swali usiku wa manane. Nikodemo aliuliza swali usiku wa manane.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.